Kuna mambo mengi ambayo sisi hatuyawezi. Kuna mambo mengi sana sisi hatuyawezi. Sisi tunawezeshwa tu na Mungu. Sisi tunawezeshwa na Mungu. Kwa hiyo katika hili tuone kabisa tunapofanya jitihada ya kumkaribia Mungu, na yeye hatuachi hata siku moja. Na yeye hatuachi hata siku moja. Yeye ana tutafuta, lakini na sisi tumtafute. Na sisi tujijiongeze. Katika roho yako na maisha yako unaweza ukajipima mwenyewe kwa namna ipi uko mbali na Mungu. Kwa namna ipi uko mbali na Mungu. Kadri unavyokuwa mbali na wazazi, wewe hauko salama. Wewe hauko salama. Mwana mpotevu tunayemsoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 5, sura ya 15 mstari wa 31 kuendelea, unatuambia kijana alikuwa kiburi, akasema, Baba, naomba kilicho changu. Baba, naomba urithi wangu. Na mara alipopokea akatengeneza umbali na baba. He created a distance between his father and he himself, kwamba akawa mbali. Na sisi tunapofanikiwa katika maisha, kishawishi cha kwanza ni kuwa mbali na wazazi, mbali na mke wako. Mmechuma vitu vingi kati ya mume na mke, wamehangaika kujenga kajumba kao, wamehangaika hata kusoma kwa shida mke na mume. Sasa baba anapopata mafanikio, kapanda cheo na mshahara, ndio umbali unaanza na mkewe. Ndio anapoanza kuona ubaya wa mke wake. Mwanzoni alikuwa hauone. Mtu mwenyewe ukinawa uso unayo vizuri, kuna matongo tongo yanabaki. Kabla alikuwa haone, sio? Kuvaa kwenyewe huwezi. Huvai vizuri. Na dunia sasa ya vijana, kwanza mwenyewe ushakuwa nani na uzito mwingi wa mwili, overweight, obese. Siku hizi tuna dokta mmoja anatunanga. Mimi sijamsema. Kwa hiyo mlipokuwa maisha ya kawaida haukuwa overweight. Lakini ameshafanikiwa baba, ana visababu vingine. Hey, uendi gym, uendi wapi, ufanye mazoezi. Lakini kabla ya kuona. Kwa hiyo pole pole kuna maelekeo ya kutengeneza nini? Umbali. Unatengeneza umbali. Unatengeneza umbali, unachelewa kurudi nyumbani, utatengeneza umbali, unatengeneza semina ambazo hazipo. Unaenda Mwanza, kumbe uko Dar es Salaam, baadaye unaenda kuchukua mwanamke mwingine unakaa naye kama kimada. Kwa hiyo mafanikio mara nyingi yana kishawishi cha kutengeneza umbali. Umbali kwa ndugu zako wa familia, umbali kwa mzazi wako, lakini umbali kwa Mungu. Ndicho alichofanya mwana mpotevu. Alitengeneza umbali na familia, hakuwa tena na urafiki na kaka yake na baba yake, akaenda mbali. Na akatengeneza ukaribu na makahaba. Na wale makahaba wakatumia fedha yake yote, akaishiwa, na sasa akawa hana kitu. Akataka kujishikamanisha na mkulima mmoja ili aweze kumsaidia, na akatamani vile vile kujishibisha maganda waliokula nguruwe. Kwa maneno mengine, kuwa karibu na nguruwe ni kuwa mbali na Mungu. Yaani kwa mtizamo wa dini ya Kiyahudi ni kuwa najis. Kwa hiyo akatengeneza hata umbali wa kiimani na Mungu. Akawa yuko chini sana. Lakini yule kijana akazingatia, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, mimi nakufa hapa kwa njaa. Nitarudi kwa baba yangu, nitatengeneza. Sasa ndio alichotuambia Yakobo, jijiongezeni mbele za Mungu, mkaribieni Mungu na yeye atawakaribia. Kwa hiyo akarudi kwa baba yake, akatengeneza ukaribu na baba, na baba kumbe alikuwa anamtafuta. Alipomuona Akamkumbatia, akambusu na akaanza kusema sasa, chinjeni ng'ombe mzuri, mvikeni viatu, vikeni pete kidoleni. Akawa na ukaribu na baba yake. Na angalia ukaribu wa baba ulivyo mtamu. Watapiga nyimbo, watapiga mziki, pataliwa pale mpaka kaka mtu akaumia. Hivi inawezekanaje huyu afanyiwe sherehe kubwa kama hii? Kumbe waweza kukaa na baba yako, kumbe uko mbali, sio? Unaweza ukawa nyumbani, you are far away from your father. Huna lugha ya baba yako tena, huna moyo wa baba yako, umetengeneza moyo mwingine. Ndicho yule kaka alivyosema, huyu mwanao alikula na makahaba, leo umemchinjia, mimi hukunichinjia hata mwanambuzi. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kukaa physically na mkeo na watoto, kumbe uko mbali. Kwa hiyo Yakobo anavyotualika tujiongee mbele ya Mungu na yeye atajiongea kati yetu. Kwa hiyo hija kazi yake ya kwanza kama tulivyosema ni kumbomoa shetani, kumvunja vunja shetani, ili maskani ya ndani, maskani ndani ya moyo wako iwe ya Mungu, iwe ya Mungu, ya mwenyewe, ya mwenyewe iwe ya Mungu. Ubomoe kwa makusudi, udhamirie kabisa. Na ndio maana tunapoenda hija, dhamiria kuondoa kilema kinachokusumbua, jambo linalokusumbua. Kama linakusumbua kwa mambo matano, haidhuru utakaporudi mawili au matatu yamalize. Yaani iwe ni kipindi cha wewe kubadilika, ni kipindi cha wewe kugeuka sura yako, kugeuka sura yako kwa uzuri, kugeuka sura yako kwa uzuri. Unajua sura inaweza kageuka kwa ubaya au kwa uzuri. Tunaposoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 12, lakini hasa mstari wa 3, Aaron na Miriam walimtukana Musa. Aaron na Miriam dada yake walimtukana Musa, na kulikuwa na kila sababu ya kutukana, lakini mbele ya Mungu walifanya makosa. Unajua Musa alizaliwa baada ya Aaron na Miriam. Baba yao Amram alimuoa mama Yobeved na akazaa mtoto kwanza Aaron, baadaye akamzaa huyu Miriam. Baadaye Farao alipoanza mipango yake ya kuchinja wazaliwa wa kwanza wa Misri, Waibrania, wanafamilia wengi waliamua kutokuzaa. Waliacha wake wakaamua kukaa waseja ili wasizae tena. Na wale bahati mbaya waliozaa wakiwa watoto wa kiume walichinjiliwa mbali. Sasa mzee Amram akaingia kishawishi hicho, akamwacha mkewe. Alimwacha mkewe wakati Aaron na Miriam ni watu wakubwa. Miriam akamwambia baba yake, baba, ulichofanya ni kibaya zaidi kuliko cha Farao. Aliyotajwa pale ni mtoto wa kiume. Je, akizaliwa wa kike, angezaliwa wa kike ungefanyaje? Wewe kaa tu na mama ili ukizaa mtoto kama wa kike aendelee kama mimi. Mzee likaingia moyoni, akaamua kumuoa tena mkewe kwa mara ya pili. Na ikatokea akazaliwa mtoto wa kiume Musa. Sasa alivyozaliwa, mama akahangaika kutengeneza kisafina. Na Miriam, angalia sasa kwa nini Miriam aliongea dhidi ya Musa, akatengeneza, akaongezea nta au lami nyingi katika kile kisafina ili kaka yake asife. Na kingine, aliconnect the dots, alikuwa anafuatilizia kile kisafina kinapoondoka na Miriam naye anaendelea. Akaenda mpaka nyumbani katika nyumba ya Farao. Binti yake alikuwa naoga, alivyoona kile kisafina akamwambia, binti, umeona kisafina? Akasema ndio. Kuna nini? Kuna mtoto. Hebu leta hapa. Akaleta. Akamwambia, mtoto huyu ni mzuri, lakini sasa mimi Sijaanza kunyonyesha, sina mtoto. Hebu tutafute mwanamama Mwebrania ambaye ananyonyesha. Akasema na mama wengi watoto wao wamekufa, sasa wewe tafuta yeyote maziwa yake yanayodondoka. Ndio yule dada Miriam akapeleka kwa mama yake mzazi. Unajua angepeleka kwa mama mwingine angekufa. Angalia Mungu anavyokuwa ajabu. Hii ndio maana hija ni kitu cha ajabu sana. Every single step that you are making is meaningful. Kila hatua unayofanya na maamuzi yana maana. Kwa hiyo Miriam akampeleka kaka yake kwa mama yake aliyomzaa, wakamlipa mshahara kwa kazi ya kunyonyesha wakati ni mtoto wake. Mpaka baadaye alivyokuwa mkubwa akawekwa pale kwenye kasri ya Farao, akajifunza mambo mengi, sheria, biashara, mambo mbalimbali. Lakini kwa Musa ilikuwa hayana maana. Hayana maana kwa sababu alikuwa anamwambia wewe ni Mwebrania, ingawa umenyonya hapa ni Mwebrania. Kwa hiyo ilikuwa linamuuma, linamtendea. Akatengeneza ukaribu na ndugu zake, affinity na wale jamaa zake, mpaka alipomuona siku moja askari anampiga Mwebrania mwenzake, na Musa akamka akampiga akamuua. Kwa hiyo there was age difference, yani kulikuwa na umri uliotofautiana Aaron na Miriam na Musa. Musa alikuwa mtoto mdogo, alikuwa kijana mdogo. Kwa hiyo alivyoenda Midiani, hata alivyooa bado alikuwa ana akili ya kama mtoto mdogo. Kwa hiyo Miriam na Aaron walikuwa wakubwa. Na hata Mungu alimwambia Musa, usio na wasiwasi juu ya kuongea kwako, kaka yako Aaron atakusaidia. Na ni wazi hata baadaye Miriam alikumsaidia katika uongozi. Hata walivyovuka bahari ya Sham, aliyeimbiliza zile nyimbo alikuwa ni Miriam. Miriam alikuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo walikuwa wanaongozwa na kijana mdogo, lakini upande walikuwa wanamsaisha katika ukubwa wao. Na kilichowaudhi baada ya Musa kuja kumchukua mke mwingine wa kutoka Ethiopia ambaye alikuwa anamuona ni mzuri kuliko Zipora. Unajua Ethiopia wale Wakushi wana nywele ndefu na warefu kama Wamasai. Kwa hiyo hata kabla ya Yesu walikuwa washaenda wakati wa Malkia Sheba yule wa kutoka kusini alienda kwa Mfalme Suleiman na waliweza kupata uzao kutoka kule. Kwa hiyo walikuwa wanawapenda sana kina dada kutoka Ethiopia. Kwa hiyo Miriam alikuwa mkali sana na Aaron. Kwa nini umemwacha Zipora? Kwa nini? Halafu unamchukua huyu dada. Sasa ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 3, Musa alikuwa mpole sana. Lakini Mungu kwa sababu alishamchagua, hakutaka mtu mwingine amuingilie. Hakutaka mtu mwingine ampinge. Yaani anayempinga Musa ni kama anampinga Mungu. Ndio maana sura ya Miriam ikageuka ikawa na ukoma. Kuna namna mbili, unaweza kageuka kwa uzuri au kwa ubaya. Kwa hiyo Miriam uso wake ukawa na ukoma, maparanga mengi sana, na ikambidi Aaron kaka yake ambaye alikuwa sasa ni kuhani. Ndio maana watu wengine waandishi wanasema kwa nini Aaron hakuadhibiwa? Aaron hakuadhibiwa kwa sababu angeadhibiwa nani angemsaidia mwenzake? Kwa hiyo Aaron alichofanya akamtenga dada yake kwa siku 7 mpaka alipotakasika, alipopona akamrudisha tena kwa jumuiya na maisha yakaendelea. Kwa hiyo Aaron na Miriam walikuwa wakali dhidi ya Musa na Mungu akawadhibu. Kwa hiyo nachotaka kusema, tunapofanya la kimungu vizuri tutageuka uso kama Yesu. Mtakapoenda, mtakapomaliza ziara yote, Isuka Maela hapa Singida amemaliza, mkifika hapa mtaonekana ni wapya. Na mpya ni yule anayeondoka na nia nzuri kwamba ninaenda kukutana na Mungu, ninaenda kufanya la kimungu. Hata kama kutakuwa na mapungufu njiani, nitayavumilia. Mvumilivu hula nini? Mbivu. Nakumbuka siku moja tulikuwa na kundi moja tumeenda hija. Hatukuwa treated vizuri na hoteli tuliofikia, chakula walichelewa kukipika hakikuwa kizuri, kwa cha baridi. Watu walisema, wakaanza kutukana pale, wanatukana. Nikasema jamani, hili nalo ni la hija. Mungu alipanga tufanyiwe hivi. Kwa hiyo jamani, hamna kuvumilia, tumelipa hela zetu nyingi sana. Walikuwa wakali. Walikuwa wakali kina mama. Sasa baadaye, lakini mbona jana tulilala hoteli nzuri sana kule Taba. Taba ni sehemu ya Sinai Peninsula kwenye upande wa pili wa bahari Upande wa pili wa bahari ambapo kuna mahoteli ya kifahari sana. Wale Waarabu wametengeneza Misri mahoteli ya kifahari. Unajua kabla ya mwaka 948, kabla ya creation ya state ya Israel, eneo kubwa lilikuwa limegawika Waarabu wenyewe. Misri ilikuwa na sehemu kubwa, Saudi Arabia, Jordan sehemu kubwa, Syria, Lebanon. Lakini baada ya creation ya state ya Israel mwaka 967 wakapigana vita ya siku sita, wakachukua Sinai Peninsula yote wa Israeli. Baada ya kuchukua bandari ya Eilat huko kusini, wakachukua na sehemu kubwa, lakini ilirudishwa baadaye mwaka 972 hadi 74, ile Camp David Accord ndio ikarudisha, wakarudishiwa Sinai Peninsula wa Misri. Kwa hiyo wamejenga hoteli chain ya hotels kubwa sana, 5 star hotels nyingi sana zimejengwa kwenye hiyo pwani. Moja wapo ni Ataba. Hasa jana yake tumelala, watu wamefurahi, fadha hiyo hoteli nzuri. Hasa kesho yake kwenda Jordan mambo yamekuwa mabaya, wakali. Tukala matusi yote ya nguoni. Sisi tumelipa hela nyingi sana. Kwa hiyo inahitaji katika hija vile vile kuwa na kanini ka uvumilivu. Hatuombei mabaya. Huenda mnaweza mkatoka hapa gari imepata pancha. Mmeenda kidogo gari imepata pancha. Amna, we Angelo, mmeenda kuchukua gari wapi? Lelelelele. Kwa hiyo nayo ni sehemu ya hija, uvumilivu. Kwa hiyo wakati mwingine Musa alipogombezwa na dada yake na kaka yake Aaron, haikuwa ni jambo jema. Sisi tuombe tuwe na nia njema. Tunataka kumkaribia Mungu. Tunataka kufanana na Mungu. Tunataka kunukia kama Mungu, tuwe kama Mungu, yani tuwe karibu naye. Tuwe karibu naye, tukae naye. Na ndio maana Yesu alipofanya hija yake utotoni, alipoona uzuri wa hekalu, aliposikiliza mafundisho akabaki pale pale. Wazazi wakaondoka, wameenda muda wa siku tatu hawajamuona, wanarudi wanasema, wewe ulikuwa wapi? Mama anamwambia Yesu, wewe ulikuwa wapi? Na Yesu anawaambia, hamkujua kwamba ilinipasa nikae nyumbani kwa baba yangu, nikae nyumbani kwa baba yangu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapotengeneza ule ukaribu wa Mungu, tunapokuwa karibu na Mungu tunakuwa sawa sawa na Baba. Na wapi pa kujitengenezea? Ni hija hii hii, hija hii. Kwa hiyo hija wakati mwingine tufanye tuwe na hali ya kurudi nyuma, kufikiria mara mbili mara tatu kabla hujasema lolote, kabla hujasema lolote, kabla hujapambana na uongozi, hamjapambana na nyinyi wenyewe, kwa sababu Mungu anataka mfanane naye. Na kuna uzuri sana wa kufanana na Mungu. Kuna uzuri mkubwa sana wa kufanana na Mungu. Tutaangalia baadaye faida za kufanana na Mungu, lakini mojawapo kubwa, Mungu mkimkabidhi yote mliokuwa nayo katika safari, kila kitu kinakuwa chepesi. Mambo yote yatakuwa mepesi. Lakini mkianza tu kusumbuana, mkianza tu kuleta upinzani, atatokea Yona mwingine ndani ya safari. Yona atatokea, na huyo Yona usalama wake ni heri apande basi lingine arudi, asiendelee nasi. Tunakumbuka Yona alichofanya. Yona ni sehemu, yani hija inakuwa na msafara wa mamba na kenge unakuwemo. Kwa hiyo kuna watu wa namna mbali mbali, tabia mbali mbali. Kwa hiyo inahitaji kuvumiliana sana, kwa sababu hatujalelewa pamoja, hatujakulia pamoja, tuna watu wa namna mbalimbali. Kwa hiyo kupokeana ni sehemu muhimu sana ya hija. Mpokee mwenzio alivyo, ndivyo alivyolelewa, na wewe ukianza kuleta ulivyolelewa tutasumbuana sana. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema hii sehemu ya kwanza, wapendwa, tukumbuke mwaliko wa waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, ile sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8 ni muhimu sana. Mpingeni shetani, pigeni sana kile, mpingeni shetani naye atawakimbia. Pingeni shetani atawakimbia. Kwa hija ni ishara mojawapo ya zoezi la waumini kujaribu kumpinga shetani katika maisha yetu. Shetani ametamalaki kwenye familia zetu. Shetani ametamalaki katika mitaa yetu. Shetani ametamalaki katika koo zetu, familia zetu. Shetani ametamalaki hata kanisani kwetu, maana kanisa yetu. Yaani utaona kuna vitu vinaenda si vya kimungu, ni vya kishetani, ni vya kishetani. Kwa hiyo shetani tumpinge. Sisi ni kwa niaba ya kanisa tunaenda kumpinga, tunataka kumpinga, Na kumpinga ni kurudi hapa kuwa na mfumo mpya wa maisha. Lakini mfumo huu hauwezi kuwa na maana kama Mungu yuko mbali nasi. Kwa hiyo na sisi tujisogeze mbele za Mungu, mjongelee Mungu na yeye atatujongelea na atatupa maisha ya baraka, atatubariki. Kila tunachofanya kitakuwa ni cha baraka. Baadaye msome kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 na hadi wa 26. Mungu akuangazie uso wake na kukubariki. Ukiwa mtoto wa Mungu utabarikiwa, utaangaziwa uso wake, utabarikiwa sana. Kwa hiyo tumalizie kwa kusema Mungu atubariki katika mwanzo wa hija yetu. Tunajua hiki tunachokianza kina maana sana. Kila mmoja aendelee kujikusanya. Namwambia Mungu, hapa shetani alinisumbua, nataka nampinga mbele zako, nipe nguvu ya kumpinga. Mtoto wangu ana shida 1 2 3, najua shetani anamsumbua, nampinga ili mtoto huyu nimkabidhi mikononi mwako ili aweze kukua vizuri. Afya yangu, mahangaiko yangu yote nayaleta mikononi mwako, na yajiongeza mbele zako. Tukiwa pale basi Mungu kama alivyomwambia Musa, hiyo sura ya 6 mstari wa 24 hadi wa 26, maisha yetu yatakuwa ya baraka. Tumsifu Yesu Kristo.